Bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji.
Lengo kubwa yetu kuacha mkutano hapa ni kwa ajili ya kusherehekea miaka 9 ya uwepo wetu, maana tulianza na tumefikia sasa miaka 9 uwepo wetu, ndiyo maana tumepata tusherehekee siku ya leo, na pia kubarikia watumishi wa Mungu ambao ni promotion ya kwanza.
Ujambo mpendwa mtazamaji, na karibu tena na jioni njema, sijui mchana mwema popote pale ulipo, asubuhi njema kulingana na majira yako huko. Tunakuwa tunakukaribisha tena kwa siku hii ya leo kuja kufata kipindi hiki ambao tunakuja tena kwa mara nyingine hapa kanisa ya Mlima wa Morija ama Mont Morija, ambao wanakuwa wanaendesha mkutano wao ya kueneza miaka 9, yani miaka 9 kueneza hapa, wanakuwa wanaendelesha kazi ya Injili. Hii ni kanisa ambayo inapatikana hapa jimboni Kivu ya Kusini, ndio tunakuwa tunapatikana, na ndio maana leo tumekuja hapa, tuko mjini Kamituga kunako kata ya Katunga hapa ku shule ya msingi Epetima, na ni shule vile vile ya sekondari Zalia Officiel, na ndio wanakuwa wanaendeshea mkutano hii ya kwao, na ndio maana Elila TV imeona vema ili kukupatia Injili, maneno ya Mungu uweze kuokoka pamoja nasi. Tumeamua tuje kupeperushia mkutano hii uweze kufaidia japo itilafu kidogo tu, ili uende na kujua nini kanisa, nini Bwana Yesu, nini Mungu wa mbinguni alifanya nini na akafanya nini kuhusiana na injili hii. Basi kamera inashikiliwa na mtaalam Rashidi, yani mtaalam Johnson ambaye anakuwa anashikilia mitambo hii, na mimi kwa utangazaji ni Esther Shibabu. Basi tukutane kwa vipindi hivi, utakuwa unafuata mengi kuhusiana na mkutano hii.
Elila TV, ensemble nous pouvons. Elila TV, ensemble nous pouvons. Pamoja tunaweza, pamoja tunaweza. Ah, bakaka, badada, bamama, batoto ya kwetu, Elila TV njo yetu. Kwa maaktivite yetu yote, reportage bitu gani, mie Kazembe Vianney napasha enda kwa Elila TV. Karibu sote surtout soutenir TV yetu Elila TV. Ensemble nous pouvons, pamoja tunaweza.
Hii njo kode yangu, njo wanaita kode yangu hii. Kwa hiyo ne mlioshimako. Oleke ntangi fomera. Iko display. Tunarudilia. Peti, ndakufukuzisha mkanisa. Kwa hiyo ne mlioshimako. Oleke ntangi fomera. Okunuse bataburo. Kamoshi mwakunuka. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata wewe unapata vyote. Acha kusumbukia vya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu. Uma Yesu, Yesu. Piga muziki, piga muziki. Ukimpata Yesu, unapata vyote. Acha kusumbukia vya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu. Wema Yesu, Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko nasema, kwa hiyo mkaribishane kama Kristo alivyowakaribisha kwa utukufu wa Mungu. Amen. Amen. Ni muda ya ukaribisho. Amen. Na yule ambaye utakaribishwa kwanza ni Yesu Kristo. Wakati tunasabia moja, mbili, tatu, utasimama na kushangilia mkutano. Amen. Tunasema moja kwa mizisia wako.
Bado nakuhitaji, uniongoze Yesu, kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji, niongoze nifike salama. Mungu wangu uniongoze, uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Uniongoze kama uniongoze Bwana Yesu, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu nakuhitaji, niongoze nivuke salama. Mungu wangu Baba, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema Baba, ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Mtakatifu Mungu, acha
Ametenda maajabu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Natosha dada maisha. Ton nom est si merveilleux, Jésus.
Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux.
Simama tusifu
Ton nom est si merveilleux. Jésus.
Simama tusifu Bwana.
Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Ton nom est si merveilleux. Jésus.
Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ah, ton nom me donne.
Ton nom me donne la paix.
Ton
nom me donne la paix.
Me donne.
Ton nom me donne la paix. Jésus.
Ton nom me donne la paix.
Ton nom me donne la paix.
Ton nom me donne la paix, Jésus. Fongola lola na yo, yaya. Fongola lola na yo, lelo. Yaya, fongola lola.
Fongola lola na yo. Fongola lola na yo.
Fongola
lola na yo. Jésus. Fongola lola na yo. Fongola lola na yo. Fongola lola na yo. Jésus.
Lola baboso misato baza kotelema kofukama kotelema bataluange kofukama adoration kofanda ezali ya Yesu ayambi louange mpe adoration na banso kombo na Yesu Mesia. Nalobi matama na kita.
Hapa uza
Yesu. Jésus. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante, asante Yesu.
le succès de conquérir avec Jésus-Christ. Mafanikio ya kumaliza pamoja na Yesu Kristo. Nikwambia tena ndugu mpendwa, hauwezi fanyikiwa, hauwezi pata success, hauwezi endelea kama hauko pamoja na Yesu Kristo. Ukipenda kuendelea, ukipenda kufanyikiwa, ukipenda uonekane, ukipenda ujulikane, ukipenda uende mbali, kuwa pamoja na Yesu Kristo. Yesu anasema ya kwamba mie niikale ndani yako na wewe ikale ndani yangu, kwa sababu hamwezi kufanya kitu pasipo mimi. Jina libarikiwe.
Amen.
Ndugu mpendwa, sikia nikwambie, hauwezi fanya kitu maisha yako kama uko na Yesu Kristo. Hauwezi fanya kitu mu maisha yako kama hauko pamoja na Yesu Kristo. Yesu anasema mimi ni mzabibu wa kweli na nyinyi matawi ndani yangu. Anayetaka kubarikiwa, anayetaka kuinuliwa, anayetaka kufunguliwa, anayetaka kupata success, akale ndani yangu mie mzabibu na mimi mzabibu nikae ndani yake. Je, barikiwe.
Amen.
Lakini ndugu mpendwa, sikia nikwambie, nilikwambia jana kikundi ya Bayuda bakaona Paulo anafukuza mapepo, bakaona Petro anaombea mfu anafufuka, bakasema na sie tunatafuta success yenye Paulo alipata, tunatafuta success yenye Petro alipata, tunatafuta success yenye Jean alipata, na bakafuata mtu alikuwa na pepo. Je, barikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na balianza kuombea mapepo, balitafuta success nje ya Yesu Kristo, balitafuta mafanikio nje ya Yesu Kristo, na balianza kuombea pepo, na pepo libauliza ikabambia hivi, ule Paulo mnasema mimi namjua, ule Yesu mnasema mimi namjua, ule Petro mnasema mimi namjua, na nyinyi mniambie Mungu banani, na nyinyi mniambie mnatoka wapi? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndugu mpendwa, nasema kwamba pepo libarukia ikabapasulia manguo, bakapata haya na kufezereka. Juu ya nini? Balitafuta success nje ya Yesu Kristo. Juu ya nini? Balitafuta success pasipo kutembea pamoja na Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, nilikuwa nakwambia hata watu wanaweza kukudharau, hata watu wanaweza kukucheka, hata watu wanaweza kusema, wanasema hautaenda fasi, wanasema hautapataka kitu, wanasema hauko kitu, wanasema hauna pesa, wanasema hauna masomo, wanasema hauna cheo. Kama uko na Yesu Kristo, siku moja utakuwa ni mtu kupiga mikono.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yesu ndio anapanaka heshima.
Amen.
Yesu ndio anapanaka kuinuliwa.
Amen.
Yesu ndio anapanaka baraka.
Amen.
Ambatana na Yesu Kristo, shikamana na Yesu Kristo ndugu mpendwa, na siku moja utapata mafanikio ndani ya maisha yako. Jina barikiwe.
Amen.
Success. Tukasema kuconquérir ni nini? Kuconquérir ni kumaliza mission, kumaliza kazi. Ulifanya kazi, ulitumika kazi, unamaliza kazi na kazi inaleta mafanikio. Jambo barikiwe. Timotheo wa pili sura 4 mstari wa 6 hadi wa 8.
Timotheo wa pili sura ya 4.
Sura 4 6 hadi 8.
Tutasimama wima kwa kuheshimu neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4, tunakamata 6 na tunalisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Hadi 8. Amen.
Maana mimi sasa ninamimiwa na wakati wangu wa kuondoka umefika.
Ndio.
Nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo wangu, nimelinda imani.
Nimepiga vita vizuri, ninamaliza mwendo wangu, na imani sikuiacha. Hata balinicheka sikuacha imani, hata balinidharau sikuacha imani, hata balinitupia majiwe sikuacha imani, hata balinisengenya sikuacha imani, hata balisema hizo sikuacha imani, na nikapiga vita vizuri na mwendo wangu uko tayari. Jamani, wakise tuendelee.
Amen. Nyuma ya haya nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu wa haki atanipa siku ile,
Nyuma ya haya ndio
Wala si mimi tu, lakini watu wote pia waliopenda kuonekana kwake.
Ndio.
Amena.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele, shangilia Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu.
Haleluya.
Jambo sana kaka.
Utakuwa unajifahamisha?
Kwa majina ni Junior Ngandu ama unaniita Elonga, kwa majina halisi ni Chubaka.
Bwana Chubaka, tumekuona leo hapa kwa Morija na umefanya kitu ya kushangaza. Sijue wewe kama mchekeshaji umekuja kufanya nini kwa mambo ya kanisa?
Mie kama mchekeshaji, unajua bwana journaliste, unaweza kuwa uko mchekeshaji me unakuwa uko Mkristo, unakuwa unafanya kazi ya kanisa, unafanya kazi ya Mungu, ndio unafanya kazi ya kuchekesha watu, lakini nilikuwa invité ku Morija hapa Kamituga kutoka Bukavu. En plus de cela, mezo yetu ikanileta hapa, ikanisaidia, ikani support. Mezo Salvador ikanisupport, tukaleta na ma whisky Salvador, ma vin kengine, ndio maana nikaitika appel ya pasteur wa Kumorija, Eglise Kabambi Morija. Yes.
Kuna wale wengine wanasema eti ukiwa mchekeshaji pale umeshakuwa mtu ambaye unatumainia shetani.
Hapana, unajua kuna baadhi ya watu ambao wanawazaka seji uko mchekeshaji, unavuma mu mainchi ingine, unavuma mu province, mu nchi yenu, ndio unaziona kwa mtu wa madawa. Hapana. Mi binafsi kwanza hapa niko mtumishi wa Mungu, niko pasteur kuite msepake Yesu ni Bwana wa mabwana. Pale tunafaa kazi ya Mungu kabisa, niko mtu wa Mungu, sijawahi gusa dawa, sijawahi fanya kitu, nafaa kazi yangu ya kuchekesha watu, nacheza masinema, nafaa vitu na hivi, na Mungu anatufungulia njia nyingine ya kufika mainchi ingine ingine.
Ndio. Kama tusichukue muda mingi, utakuwa unatuambia nini, utaambia raia wa Kamituga na hata tarafa ya Mwenga kuhusiana na mkutano hii?
Mbo raia yote ya Kamituga nasema tu vraiment mkutano hii Mungu anaonekana kwa hii mkutano, baendelee na participer mpaka dimanche. Tutakuwa hapa mpaka dimanche, tutakuwa na Roi Jaja, tutakuwa na Mwanda wa Lupala, tutakuwa nabo hapa dimanche. Mais kazi ya Mungu vraiment baikamate bien, batu ya Kamituga bafe kazi ya Mungu kwa umoja.
Sio. Asante sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Akina mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Batu tunangoja uhariri wa Clam Vevo kutoka Tanzania. Tuliongea naye jana busiku akaniambia iko nakuya. Vraiment tutakuwa pale yulu, mtapajua tu après. Tunashukuru na radio yetu kubwa sana Elila TV kutukaribisha hapa.
Elila TV.
Asante sana.
Vipi bro?
Safi sana.
Utajifahamisha kidogo?
Aha, kwa majina minjo banaitaka Mushimbe Kibido na jina nyumbani minjo banaita Zose wala Mazambi.
Ndio, tumekuona na hapa kwa Morija leo, sijui ulifuata nini?
Nilikuwa hapa kumorija tulikiungana mkono, tulikia chekesha batu mimi na Chubaka kabisa, bitu biko bien.
Nisijue wewe pale ulikuwa unavala kama namna gani, kwani hapa hawatakuelewa?
Pale nilikuwa navala kama mzee suna, nilibadilisha sura kwa kifupi.
Wewe ndio ulikuwa unavala ile koti.
Aha, nilikuwa kama mzee hivi.
Na sijui hii kazi jua nini tulitumainia comedy.
Komedi mimi naipenda sana juu nilianza ipenda tangu niko mtoto na mpaka sasa nikingali naipenda, me bitu bitakuwa tu poa.
Na jua nini tu comedy wakifanya mpaka mkanisa.
Suna kama watu haiko aseme tu munani munganda nyumwe mtu anapashwa avumia fasi yote tu mtu anapashwa avumia na mukanisa na wapi.
Je, wewe ni Mkristo?
Mie ndio niko Mkristo.
Wa kanisa gani?
Morija.
Wa Morija. Sijui utakuwa basi na ujumbe gani, kwani watu wengi wanakuwa wanasema ukiwa tu mbya comedy pale unatumainia shetani. Utakuwa unawaambia nini kwa ujumbe?
Mie sina cha kuwaambia, yani nawapa macho tu.
Sijui basi utashauria raia nini wa Kamituga kuhusiana na mkutano.
Kuhusu mkutano tuungane mkono tushe wote tukishuhudia makuu ya Mungu.
Ndio, tunakushukuru.
Asante.
Sasa hizi mkubwa.
Ah, salama kabisa, tunapiga asante na shukrani kabisa.
Ukwema kabisa nyumbani.
Ndio, tuko kabisa bazima.
Tu unaona uko hapa kwa Morija na unavala badge unaandika kwa security. Sijui nini kulifuata hapa.
Ah, mimi niko sécurité wa Mont Morija, niko président wa jeunesse ya Mont Morija, na tena mimi nasimamia hii kundi ya sécurité, niko président wa hayo. Kama unaona kila mtu tuko na hii badge maki kwa sécurité maki inasaidia kwa kuko fujo unanyamanzisha kwenye bageni bakikuya shewa sécurité maki tuko saba polisi, unaenda panga mtu pale kumali kwenye unaona hakuna akoyakuwa mtu unamtia pale, itasaidia kusikiza neno ya Mungu.
Hii mkutano inahusu nini?
Hii mkutano inahusu make ni anniversaire ya kueneza miaka 9 ya hii kanisa ya Mont Morija pale kwa essence sofasi na CMM.
Na kupaga bapagaliwa mafuta sa vile bapastere, bashemasi, bazee ya kanisa njo inahusika nayo.
Ndio, sijui itakuwa inachukua muda gani?
Itachukua muda ya siku 4 yake tulianza jeudi na leo vendredi na kesho samedi na kesho yake dimanche tunamaliza. Yake ni siku 4, tutamaliza le 18 ya mwezi wa 8.
Ndio. Sijui basi utakuwa naambia raia nini ambao wanakuwa wanatusikilia huko mjini.
Ake mimi nashukuru Mungu sana kwa kuambia wenzangu ba raia bakie tusikilize neno ya Mungu ili siku moja na shie tumulaki Yesu tukule paradiso. Juu nani babale bote biko navuta tumbaku, biko na kunywa pombe, nenza penda baachane na bile tufate Yesu she bote mondani ya Yesu muko furaha.
Tunashukuru.
Asante baba.
Jambo.
Jambo sana.
Utakuwa unajifahamisha?
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu au mchungaji Imani Lugano, India.
Sijui unakuwa mchungaji hapa Kamituga ama vipi?
Ndiyo, niko mchungaji kati ya kamati ya waongozi wa kanisa, nami ni mchungaji pale.
Sijui ni kanisa gani?
Kanisa huru la Mlima Moria ambapo tumepatikana pa Essence.
Sijui lengo kubwa yenu kuweka mkutano hii hapa Kamituga ni nini?
Lengo kubwa yetu kuacha mkutano hapa ni kwa ajili ya kusherehekea miaka 9 ya uwepo wetu, maana tulianza na tumefikia sasa miaka 9 uwepo wetu, ndio maana tumepata tusherehekee siku ya leo, na pia kubarikia watumishi wa Mungu ambao ni promotion ya kwanza ambao tumewaita wa pioneer. Ndio maana imetupasa kuwa mahali hapa kwa kusherehekea sherehe.
Sijui kwa kipaumbele ama teme ambao mnakuwa mzungumzia sana kwenye mkutano hii inakuwa ni nini?
Mada yetu tumesema kwamba secret de conquérir avec Jésus Christ. Ndio mada ambayo tuko tumeona katika mkutano hii, siri ya kushinda pamoja na Yesu Kristo. Kwa maana isingelikuwa Yesu Kristo kama leo hatuko hapa. Isingelikuwa Yesu Kristo kama miaka 9 tuiweze. Walio wengi walianza huduma ukafika mjao ukaregea, lakini kwa kueneza miaka yetu 9 tumesherehekea miaka 9, na pamoja na Yesu tumeshinda, pamoja na Yesu tumeweza, pamoja na Yesu ametushindia. Nyuma tuko mahali hapa kwa kumshukuru Mungu.
Shurti ni gani ili kushiriki kwenye mkutano?
Hakuna shurti, hakuna hata shurti kimoja. Kwanza lengo na shabaha yetu kwa mahali hapa ni kwa ajili ya kutangaza injili ya Bwana, ni kwa ajili ya kusema na walio wengi na kwa kuonyesha nini ndio Kristo, nini ndio kushinda pamoja na Kristo, conquérir projet zako, conquérir miradi uko nayo pamoja na Kristo. Kwa maana usingekuwa na Kristo hauwezi kuweza kitu. Hakuna hata shurti kimoja, ni kwa kila mtu anayejisikia, anayeitika mwito, anakuja tusherehekee pamoja sherehe yetu ambayo tumeandaa, na mimi nawaza ya kwamba tuko ndani ya sherehe.
Sijui kuna wale ambao wanakuwa huko mjini wanasema eti siwezi enda kumorija, mimi ni dhehebu fulani, utakuwa neno gani kusema kwa hilo?
Mimi nitaweza kuwashauria kwamba sisi tunakuwa na kitu mosi wa Kristo, ya kwamba tunafanatize dhehebu. Tusiposhindwa kufanatize Kristo, sisi tunamwamini Kristo kuwa Bwana wetu, na anayeamini Yesu Kristo hatuna ubaguzi, hatuna hata kitu moja kusema ya kwamba mpaka ufanye kitu fulani njoo kwa kitu fulani. Kama ukiona huduma yetu ni ya vijana, ukiona wanaoombewa wengi ni wa vijana, tulitika mwito tunakuya na tunakia sherekea, hatubague mtu, hatuambie mtu aseme fulani ndio atakuya au fulani atakuya. Kwanza tuko na bezo ya bale benye biko mzambi, banga ndani ya zambi, wa vijana wangana na uzinifu, usharati, tuko na bezo na batoke kule bakuye huko. Yesu akiye kwetu sie benye tusaokoka, tusamwamini, angana na kazi ya kuokoa wasioamini. Ndio maana hakuna hata shurti kimoya. Tumealika watu wote walio mbali na karibu waje kabisa tushiriki pamoja, kwa maana ni furaha kubwa sana kuona mtu ameanza vita na kuyafikia muda kama na huu ni kubwa sana. Kwa maana tukianza hii paroisse hii vision ilianzia Kamituga, sasa imepatikana Kinshasa, iko Uvira, iko Kavumu, iko nje hata yani ya nchi, na wenzetu wao walienda walianzia ka vision hapa. Nikusema kwamba ni kitu kwangu mie kunifurahisha kama ni mimi na bana ni seriosité iko ndani, kitu iko ndani hapa kwa Mungu. Hatuna shurti, hatuna hata kitu moja kusema kwamba tunabagua mtu kabila, kwa maana tunaenea ulimwenguni popote, ulimwenguni popote na duniani popote. Ni maana logo yetu ukiangalia hata yule ya kichwa yangu tumechapa logo, mtu amepiga magoti, ametia mikono mbili juu na dunia nzima iko pale. Tuma message yetu iko kwa dunia nzima, ite walio wengi waje tumsherekee Bwana. Asante sana.
Sijui utakuwa unamalizia na neno gani ili tumalizie kwa siku ya leo.
Kwanza nina moyo wa shukurani sana kwa Mungu. Mbo kwa akili yangu mimi nilikuwa tutashindwa. Mungu ametuwezesha. Kwanza siku mbili ametupa majira njema. Tulikuwa naogopa mvua itanyesha, lakini apewe sifa Mungu, tumemshukuru. Tumemkubali tena na kushukuru tena apotre wetu visionnaire Apotre Riziki Ezekiel Msali aliyopewa maonyo. Isingelikuwa yeye tungelikuwa mahali hapa.
Mungu ambariki, Mungu amzidishie. Na watumishi wote, wajakazi wote, Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Vraiment mimi na moyo wa shukrani sana. Hatuwezi kala bila shukrani kwa Mungu. Tumemshukuru Mungu na kumrudishia sifa na shukrani. Ndio maana kwangu acha niseme tu asante kwa Mungu na Mungu atukuzwe na apewe sifa. Nashukuru sana.
Tunashukuru.
Na nami mwali nashukuru.
Indépendance chacha tozuie,